Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nashukuru kwa kupata maelekezo mazuri kuhusu Nabii Nuhu, maana nilikuwa sielewi kama Nabii Nuhu, maana nilikuwa ninavyojua Nabii Nuhu kaishi miaka 950, kumbe ni katika umri wa dawa. Nilikuwa sielewi kwa hilo, nashukuru kwa ufafanuzi mzuri. Katika hizo dawa zilizofanya kipindi hiko miaka 950, maumbile yao yalikuwaje? Maana ni miaka mingi sana, walikuwa umri wao maumbile yakoje haya?
Sijui.
Yajui.
Ni vizuri kujua hivyo maumbile ya watu wa Nuhu ilikuwaje, lakini hiyo sio muhimu.
Sasa.
Sio muhimu kwa sababu sio wajibu wetu. Wajibu wetu ni kujua miamala yao walioamiliana na Mola wao mpaka hawa wakaongoka, wakaokoka na hawa wakaadhibiwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala haamiliani na watu kwa miili yao. Kwa hiyo miili yao haina athari kwenye wema wao wala kwenye ubaya wao. Kwa hivyo lakini kwa elimu tu ya kuangalia, hata ukimuuliza Sheikh Silia kwa umri wake atakwambia watu wazee wetu wa zamani walikuwa na nguvu na miili mikubwa kuliko hawa majenzi. Kwa hivyo kila umri unavyokwenda wanadamu wanapungua nini? Wanapungua kwenye roho nzuri, wanapungua kwenye imani na uaminifu, wanapungua, na wanapungua kwenye miili pia na nguvu kadhalika. Kwa hivyo bila shaka watakuwa ni watu ambao walikuwa na nguvu zaidi kuliko sisi, na hilo huwa linatajwa katika Qur'ani kwamba kama kuna watu wanaringa na nguvu zao, kuna watu waliokuwa na nguvu zaidi.
Sasa.
Naam.
Swala pili katika masomo yetu tuliyosoma haya, tunaona kila sehemu maonyo makubwa kwa watu waliopotea na kheri zaidi kwa watu walio tunakusudia kheri. Sasa katika visa hivi tunavyosoma, upotevu wetu mwingi sana tunaona ni Ibilisi ambaye ndio anatupoteza zaidi, lakini katika baadhi ya sehemu hataji sana, inakuwaje?
Unamaanisha kuna baadhi ya maeneo Qur'ani inataja watu wamepotea kwa sababu ya Ibilisi,
Yaani mimi kukusudia kwa
na kuna maeneo mengine yanatajwa kwa sababu ya nafsi.
yani ninavyoona hivi.
Na vyote vinahusika katika kumpoteza mwanadamu.
Naam.
Nafsi ya mwanadamu imetajwa kwamba ni katika vinavyompoteza mwanadamu, matamanio ya nafsi, utashi wa nafsi, sababu nafsi inataka kinyume na Allah anavyotaka. Kwa hivyo nafsi ni katika vikwazo, na Allah kaifanya hivyo ili iwe ni mtihani. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye ameogopa kukutana na Mola wake akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, sio pepo ndio mafikio yake. Kwa hivyo nafsi inahusika na shaitani anahusika. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Shaitani amewapambia matendo yao. Shaitani anakupambia kwenye nafsi jambo baya uone ni zuri. Hata yani mwanamke, mtu amuone mwanamke wa haramu ni mzuri kuliko mwanamke wa halali. Mtu aione haramu ni nzuri kuliko, shaitani anampambia. Imekuja katika hadithi, mwanamke anapotoka shaitani huwa anampamba. Anampambaje? Si unaweza kupamba bidhaa kwa kuzipiga tochi inayozifanya zionekane zina rangi nzuri, sio?
Nzuri. Sasa.
Kwa hivyo anakupambia kwenye nafsi, anakupambia kwenye yeye mwenyewe, muonekano wake, mwendo wake na nini. Kwa hivyo hayo yote yametajwa katika Qur'ani kwamba na mushkili mkubwa ni nafsi. Mushkili mkubwa ni nini?
Nafsi.
Ni nafsi. Mtu akiweka vizuri nafsi yake, yani mtihani wa shaitani sio mkubwa kama mtihani wa nini? Inna kaida shaitan kana dhaifa, vitimbi vya shaitani ni vidhaifu.
Sasa.
Laisa lahu sultanun ala alladhina amanu, Ibilisi hana pawa kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu akiwa na imani, vile vitimbi vinakuwa ni Ni dhaifu. Kwa hivyo mtihani mkubwa zaidi ni nafsi ya mwanadamu, na Allah ametuwekea ibada ambazo zinatibu hiyo nafsi na maradhi yake hayo.
Basi.
Ndio maana Qur'ani imesema kwamba wa shifaun lima fi sudur, ni dawa na ni ponyo la yale maradhi yaliyoko katika nyoyo.
Taifa.
Kwa hivyo katika nyoyo tangiapo kuna maradhi. Wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, wanawake msilegeze sauti zenu wasije akapata tamaa yule ambaye katika moyo wake pana maradhi. Naam.
Swala mwisho katika maswali yangu, maana nimeona manabii wengi unakuta tunasema Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam, lakini Muhammad peke yake tunasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labda ilikuwa makusudi yake ni yapi labda?
Iko hivyo katika protocol ya dini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ni ilmu imerithiwa tangu na tangu. Mtume tunasema sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim alaihi salam, alaihi salatu wassalam. Hizi ni protocol za kidini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii mwingine alaihi salam, sahaba radhiallahu anhu, mtu mwingine rahimahullah, sio? Nabii amefariki alayhi salam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba radhiallahu anhu, mtu wa kawaida Allah amrehemu, sio? Hizi ni protocol za kidini, ziko namna hiyo. Japokuwa inajuzu ukasema Allah amridhie kwa mtu ambaye sio sahaba, inajuzu kwa nabii mwingine ukasema sallallahu alaihi wasallam, inajuzu, lakini yani protocol iko namna hiyo. Na ndio maana tunasema ni makosa mtu akitajwa Ali badala ya kusema radhiallahu anhu akisema karramallahu wajhahu, amekhalifu protocol. Hii radhiallahu anhu imekuja katika Qur'ani kwenye aya nyingi, alipowataja maswahaba akasema radhiallahu anhum, sio? Alafu wewe unamtaja huyo sahaba, unaacha tamko la Qur'ani, unasema karramallahu wajhahu, kisa unataka kupiga vijembe. Naam Sheikh. Tafadhali.
Sheikh Suleiman, kwamba kwenye Qur'ani zimekuja aya mbalimbali kwamba Allah anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna yake. Kwa hiyo ndio maana akitajwa tunasema sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kwenye Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallam taslima. Kwa Allah ana mifumo yake kumswalia mtume na malaika wana mifumo yao kumswalia mtume, na sisi wanadamu tuna mifumo yetu kumswalia mtume. Ni hilo tu Sheikh.
Shukran. Yaani Sheikh amesema kwamba aya imesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, Allah anamsalia, ndio hiyo sallallahu alayhi wasallam, Allah amswalie, sio? Ni nyongeza nzuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Mimi bado swali langu liko hapo kwa Nabii Nuhu kwamba baada ya kutengeneza safina na kupanda na watu wake alielekea wapi au iliishia wapi?
Silia, amesikia swali la ajabu hivi. Baada ya Nuhu kupanda safina na watu wake walielekea wapi? Wao sio wamepanda ili wamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wamepanda ili waelee. Kwa hivyo kilichotajwa katika Qur'ani ni kwamba safina inaelea huku inajiri pia, wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibali, ikawa inapita pamoja na wao katika mawimbi makubwa kama majabali. Qur'ani haikusema kwamba walikuwa wanaenda wapi, hiyo sio muhimu. Yani ile safina ilikuwa maudhui yake fa anjainahu, ni kwa ajili ya kuwaokoa wasizame. Kwa ule muda ambao Allah anagharikisha nini viumbe wao wawe wako katika safina. Haikuelezwa kwamba ile safina ilikuwa ina umuhimu wa safari inakwenda mahala fulani.
Lakini ni nywele kila mtu ana zake. Naam Sheikh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nishe na maswali mawili. Swali la kwanza kwenye ile swala ambalo ulianza kutuzungumzisha hapo ya dhuha. Je, inajuzu wakati naiswali sunna hiyo labda kama nataka nisome labda juzu moja au mbili katika kuiswali sunna, lakini nikatumia msahafu kwa kutizama, inakubalika?
Hiyo sijui. Lakini katika maelezo tu yale niliyosema, kuna mmoja katika salafu swali alikuwa anasoma tu, yani asili ya suna ni kusoma Surat al-Fatiha peke yake, ila tumetaja nukuu ya yule imamu alikuwa akiswali, yani anasoma Surat al-Fatiha na sura nyingine fupi, Surat al-Fatiha na sura nyingine fupi. Ama habari ya kwamba kwenye dhuha mtu anasoma kisomo kirefu kama kwenye tarawehe, hiyo sijui. Naam.
Na la pili kuhusiana na haya machafuko ambayo yanaendelea huku Mashariki ya Kati huku, kwamba kuna baadhi ya clip ambazo zinatembea mitandaoni zinaonyesha kwamba baadhi ya wanaochukuliwa ni mashehe wanahamasisha Waislamu kwamba tuwaombee dua wenzetu wa Irani kwamba wanapigana kwa maslahi ya dini. Kwa hiyo tunahaja katika dua zetu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tukisiishe dua kuwaombea washindi. Lakini pia tukiwasikiliza baadhi ya mashehe wengine ambao tunachukulia ni wakubwa katika dini na ndio ambao tunawafuata zaidi, wanatuambia kwamba hawa itikadi yao si sahihi na kiakida wanahesabika si Waislamu, kwa hiyo hatupaswi kuwaunga mkono. Sasa hapa msimamo sahihi ni upi?
Unajua dunia imejaa mambo mengi. Ndugu yetu anauliza yale yanayojiri Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati, kati ya Irani na Marekani na Israeli na nchi za Kiarabu za Mashariki ya Kati, au sema nchi za Kiislamu.
Israeli.
Kuna mashekhe wanatuhimiza tuwaombee dua wa Irani kwa sababu wanatetea Uislamu, na mashekhe wengine wanasema hawa akida yao ni mbovu. Unajua kuna, nimetangulia kusema dunia ina maneno mengi. Sasa watu wanatofautiana uelewa. Kuna mtu anasikia anachambua kile anachokisikia, anachambua ile hoja, umeelewa? Kuna mwingine anapokea tu kile kinachosemwa, hasa kama kimesemwa labda na mtu fasaha akatumia hamasa, umeelewa? Mimi nimemsikia Wairani ni Mashia, na sisi Mashia si ndugu zetu hata kidogo, haki ya Mungu tena. Imamu Abu Hanifa alikuwa wakitajwa Mashia akasema, man shakka fi kufrihim, ambaye ana mashaka na ukafiri wa Mashia fahuwa kafirun, yeye ni kafiri.
Samahani kidogo, nilikuwa naomba hapo nikurekodi kama inawezekana kwanza. Nilikuwa naomba nikurekodi katika jawabu hilo.
Sina rekodiwa hapa shehe, utakutana nayo mtandaoni. Unafahamu? Wewe sikiliza somo shehe. Na hata nakumbuka shekhe mmoja wa Muheza amefariki, nimesoma naye Madina, anaitwa Anwar Khatib. Nakumbuka tulikuwa tumetoka darasani tunaenda msikitini. Unajua wanafunzi wanapendaga kumfuata mwalimu nyuma hivi na kumchomekea chomekea masomo mbalimbali huku mnaenda. Akamuuliza, ya Sheikh, hali ashia kufar, je, mashia ni makafiri? Akasema la ashuku fi kufrihi. Na yule mwalimu wetu ni katika wanafunzi wa Ibn Baz, alikuwa anaitwa Siraj Rahman Nadawi, akasema la ashuku fi kufrihim. Kwa hivyo ukisema wanatetea Uislamu, Uislamu upi? Wa kusema ewe Hussein, maanake hata wanavyopigana vita hawamuombi Mungu, wale wanamuomba Huseini na wanamuomba Haidar, wanasema makombora ya Haidar. Ehe. Mimi sikuwa sitaki kuzungumzia mambo hayo, sasa nyie mna. Sasa nimemsikia hawa wanaopiga debe kuwatetea Mairani na nini kwenye nchi yetu, mashekhe wa Kishia.
Nimemsikia mmoja alikuwa anasema akiwapongeza, akiwakompea na Saudi Arabia ambao ni Masuni, kwamba hawa wameweza kumtupia silaha labda kafiri ama Marekani ama Muisraeli. Hawa hawajaweza kufanya hivyo. Hawa wametengeneza makombora yao wenyewe. Hawa hawajaweza kutengeneza makombora yao wenyewe. Hawa paka egali na kanzu wanayovaa imetengenezwa nje, imetengenezwa nje, imetengenezwa nje, imetengenezwa nje. Swali la kujiuliza, kwani hapa tunajadili swala la kisiasa na yale yanayojiri nyuma ya siasa, au tunazungumzia swala la dini? Kama tunazungumzia swala la dini, kutengeneza mtu kombora lake mwenyewe, Muisraeli anatengeneza na Marekani anatengeneza na Mrusi anatengeneza na wale wanaoabudu ng'ombe wanatengeneza. Kwa hiyo kutengeneza kitu hiyo haiwezi kuwa ndio ina support kwamba wewe uko katika haki. Yaani wewe madhehebu yako ni ya batili, mimi madhehebu yangu ni ya haki. Lakini kwa bahati mbaya nasema hivi, mimi ni mvivu, silimi, sitengenezi silaha, sijengi nyumba, nipo nipo tu, lakini akida yangu ni sahihi na muabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wewe unatamba kwa mambo ya dunia ambayo sio dini, kama hoja ya kubatilisha madhhabu ya haki na muono wa haki. Hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja, sio? Ukisema anatetea Uislamu, anatetea Uislamu upi? Unajua kitu kwenye hii vita kuna kitu kimejitokeza, watu wengi hawang'amui. Kuna baadhi ya watu dunia hii itikadi yao, maanake ni issue ya itikadi. Hawa watu nawataja wote ni watu wa itikadi, wako makundi mawili. Kuna baadhi ya watu dunia hii kwa mujibu wa itikadi yao wanatakiwa wawepo wao tu duniani, wengine wasiwepo. Umeelewa? Mashia na Mayahudi itikadi yao wanafanana kwenye hii itikadi. Yaani Shia hajamaliza watu wengine kwa sababu hajaweza kuwamaliza, lakini yeye mpango wake ile Maka pale iko kimakosa pale kwenye mikono ya nani, ya Masuni. Yale mafuta yote ya Mashariki ya Kati yanafaa yawe ni ya kwao. Kwa hivyo yeye kule kujinoa kote sio ajihami, ajitanue. Na tayari amekwisha kufanya hivyo. Amefanya hivyo Iraki, ile ilikuwa ni nchi ya Kisuni, imegeuzwa imekuwa ni nchi ya Kishia. Ametenua ushia wake katika nchi ya Yemen, pale anasogelea tu kama amepiga hatua ndo ili aingie Saudi Arabia. Sasa hivi Syria imerudi katika dola ya Kisuni, lakini tayari Syria ilikuwa ni nchi ya Kisuni, ilishakuwa ni nchi ya Kishia. Kashaingiza ushia nani Misri, anaingiza itikadi, alafu akishawajaza wale watu itikadi wanakuwa ndio wanajeshi wa kufanya mapinduzi dhidi ya serikali za Kisuni. Kwa hivyo hata kile kipindi cha nyuma ilikuwa Saudi Arabia wanagombana na Wayemeni, ilikuwa sio Masuni ilikuwa ni wa Saudi Arabia wanapambana na watu ambao ni sehemu katika mkono wa Irani, ambao wao hawataki awepo mtu mwingine, hawataki Masuni wawepo duniani. Na ndio maana kule kwao yani Masuni wanauliwa sana na hawaruhusiwi kujenga misikiti ya Kisuni. Sasa ambacho nasema kimejificha hapa, ambacho watu yani kimejionesha kwenye hii vita, yeye anapigana na Muisraeli. Wachunguzi wanasema makombora aliyoyapeleka Mashariki ya Kati ni mengi kuliko aliyopeleka Israeli. Yaani ukihesabu kwenye zile nchi sita alizopeleka makombora kwa madai kwamba zinashirikiana na Marekani, makombora yale ni mengi zaidi kuliko yale yaliyopelekwa Israeli, wanasema hivyo. Alafu amekimbilia kwenye kupiga uchumi wa hizi nchi, kwa sababu yeye anahofia hivi anavyopigana anadhoofika, sababu vita ina gharama yake. Kwa hivyo hawa wakiwa hawajadhurika kiuchumi watakuja juu. Kwa hivyo itakuwa sisi tuko madhaifu, lile lengo letu la kwamba tuje tuwatawale linazidi kufa. Kwa hivyo unaona anazipiga tu hizi nchi, anazipiga tu hizi, anazipiga. Wewe unagombana na mtu ambaye ameanza kukupiga, si umalize huyo, manguvu yako yote yaishe huko.
Kwa hivyo sisi Masuni na Waisraeli ni kitu kimoja, ndio maana makombora yanaletwa kwetu yanapelekwa na kule. Na kwenye spichi zao mara nyingine wanaweka wazi. Kwa hiyo mimi Msuni ambaye mimi ni katika listi ya hao wanaopigwa nishangilie na niombe dua, niombe dua ya nini? Akili mkichwa eh? Waarabu wanasemaga khudh balak, shika uelewa wako. Maana yake Waswahili wanasemaga shika adabu yako. Waarabu wanasema khudh balak, shika uelewa wako. Wale watu hawataki kuona serikali ya Kisuni ulimwenguni, na ndio maana na katika hizi nchi za Kiarabu, nchi ambayo ndio imeshika bendera ya usuni kwa maana ya kueneza dawa, kufadhili kwenye misikiti, kwenye madrasa, kwenye kusomesha watu ni Saudi Arabia namba moja bila shaka. Lakini pia Saudi Arabia imeshika nchi miji miwili mitakatifu, wao ndio walengwa wakubwa ambao yani wanatafutwa na Mashia. Kwa hivyo Mashia wakisema sisi ni ndugu, inakuwa ni propaganda ya muda, ili wakati huu wako madhaifu, nyinyi msiwatenge, muwaone ni wenzenu, mupeleke watoto wenu na wake zenu wawasomeshe, wawafanye ni Mashia. Kwa hivyo wanawapumbaza, sisi ni kitu kimoja, sisi ni kitu kimoja. Wao Mashia wanawakufurisha Masuni kwa 100%. We unasema Masuni wanawakufurisha Masuni, wanamkufurisha Abubakar, wanamkufurisha Umar, wanamkufurisha Uthmani, wanamkufurisha Aisha, wanamkufurisha Hafsa, wanamkufurisha Abu Huraira na maswahaba wote. Yani maswahaba waliosalimika kwao wanahesabika kwa vidole hivi. Nafahamu vidole vya nani vya miguu havivuki 20. Yani Muhammad amefundisha dini miaka yote akafeli vibaya sana, alipofariki tu watu wote wameritadi, wamekuwa makafiri. Kwa sababu ukimkubali Abubakari, ukimkubali Umar, ukimkubali Uthmani, umeshaua ushia wako, kwa sababu hawa si masuni na mwenendo wao ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mwenendo wa kisuni. Na hao watu ni mfano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ni mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sasa wewe uliokuja na dini ambayo unaita ni ya Uislamu na haifanani na dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakanushwa na historia walioishi nayo maswahaba. Kwa hivyo hauna budi ukitaka kuja na dini nyingine isiyokuwa ya Mtume na maswahaba, uje ukatae maswahaba wote. Kwa nini wasimkatae na Mtume? Wamemkataa kwa mlango mwingine, lakini kwa lugha ya wazi haiwezekani. Ukimkataa Mtume, yani huwezi tena kujiita Muislamu tena. Imeshindikana tu kumkataa Mtume, lakini wamemkataa kwa mlango mwingine. Huwezi kuja na madhehebu yoyote ya dhalala ukiwa umewakubali, umewacha wamesimama kina Abubakar na Umar. Tutakuwa tunakurudisha tu hapa. Mbona wewe Uislamu wako sio kama Abubakari? Mbona wewe Uislamu wako sio kama wa Umar? Hawa ni watu wamekuja na dini yao baadaye kabisa. Unafahamu? Ndio shekhe mmoja alikwenda katika munakasha, katika debate na Mashia katika zama zilizopita. Alivyoingia muhadhara ulikuwa unafanyika nini msikitini, akabeba viatu vyake akaweka kwa pani, akakaa navyo, akamwambia sasa mbona, wakamwambia mbona unakaa na viatu hapa msikitini tena umeweka kwa pani? Akasema nimesikia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mashia walikuwa wanaiba viatu vya watu, na nyinyi Mashia ndo wale wale. Wakamwambia nani alikuambia kwamba Mashia walikuweko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia mjadala umeisha. Kwa hiyo kumbe dini yenu ni mpya bwana. Si unaona haya maandishi ya Hussein ya Hussein? Huyo ni mjukuu wa Ali ibn Abi Talib aliyemzaa kwa mkewe Fatima. Ana ndugu yake anaitwa Hassan. Ana ndugu yake anaitwa Abubakar. Ana ndugu yake sijui anaitwa Umar. Tena Ali aliwataja watoto wake majina ya maswahaba hawa ambao wao wanawakufurisha. Ana watoto wengi, wengine hatuwajui sisi ambao tusome historia, sio? Kwa nini Hussein Hussein? Hussein ni mkwe wao, alioa mwanamke wa Furusi. Kwa hiyo hiyo ni habari ya ukabila. We dini gani ambayo mtu kwenye msiba mtu ajichane chane mwili mzima, alafu msiba wa Hussein mpaka leo haujaishaga? Mbona hakuna msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Msiba wa Hussein kila mwaka kwenye Ashura, zafa dunia nzima ya kuvaa manguo meusi na mabendera na kujichana na visu na kujikata katika vichwa na katika migongo. Ayu dini hadha? Dini gani hii bwana? Kwa hivyo unamtakia mtu nusura ambaye akipata nusura, acha kusema akipata nusura ndio dini imepata nusura, acha hiyo lugha. At least akipata nusura ndio dunia imepata nusura, imepata kheri, imepata nini. Sasa yule mtu ambaye hataki watu wengine wawepo, akinusurika inakuwaje? Ndio maana anawashambulia wale mabwana, wametulizana, hawarudishi zaidi ya kuzuia tu yale makombora, na bado anaendelea kuwapiga. Na walisema sisi hatuungi vita, yani vita dhidi yako, na tumezuia nchi anga zetu kutumika. Bado anawapiga wale wale. Kwa nini awapige watu ambao yeye anahatarisha usalama wake? Kwa sababu utakuwa umejiongezea watu, unaopigana na watu wengi kwa wakati mmoja. Yeye hahesabu ni watu wengi tofauti tofauti, anahesabu hawa wote ni wale wale, ni wale wale kwenye target, wote ni wamoja, kati ya Mayahudi na Waislamu Masuni, wote target yao ni moja. Kwa hiyo yeye hahesabu kama amefanya uchokozi kwenye maeneo tofauti tofauti, anasema hawa wote target ni moja tu. Kule Irani na Iraki kuna sujudiwa na kunaabudiwa makaburi na watu wanaomba makaburi, na yani yale mambo unayoyaona kwenye upagani ni cha mtoto, sababu yale si yanafanyikaga tu kwenye matukio tu mara moja kwa mwaka, nini mtu ameumwa. Wale kila siku hata hivi wanapigana, wanaenda wanaomba kwenye nani hayo makaburi, kama vile wewe unavyomuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanasujudu, wanalia na nini, hata wakiomba ushindi. Hasa huyo muombe nusura ili iweje? Naam, swali lingine.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, swali langu liko nje ya mada kidogo kwamba mimi nataka nikakope pesa kama 700,000, lakini fomu inauzwa 30,000. Je, hapo nitaingia kwenye riba au itakuwa hapana?
Nini?
Nataka nikakope 700,000, lakini fomu inauzwa 30,000. Hapo nitakuwa nimeingia kwenye mlango wa riba au itakuwa hapana?
Alafu utarudisha shilingi ngapi?
700,000.
Unakopa 700,000, unarudisha 700,000. Lakini fomu
30,000.
30,000. Huenda 30,000 ni gharama za kuprocess mkopo. Kwa sharti moja tu. Kama ni kwa ishu ya kuprocess mkopo, maanake hata ukienda kukopa milioni 7 iwe ni 30,000 vile vile, kwa sababu ishu ya kuprocess namba inayoandika 700,000 na iandika milioni 7 ni ile ile moja, au sio Sheikh Silia? Kwa hivyo ikiwa nikikopa 700,000 nalipa 30,000, nikikopa milioni 7 kuna sifuri zitaongezeka kwenye ile 30. Hiyo ni riba imejificha kwenye lugha ya kuprocess, gharama za kuprocess mkopo. Umeelewa Sheikh? Kama watu namba moja, kama watu wote anayekopa hela kubwa na ndogo gharama ni zile zile, na gharama hizo ni zinaingia kiakili kwamba ni gharama za kuprocess. Kama ni kubwa, kwa mfano labda kuprocess mkopo ni 200,000, sema hapana, hizi sio gharama za process. Kama zinatofautiana, nikikopa mkopo mdogo 10,000, nikikopa mkopo mkubwa 50,000, hii ni riba, lakini imekuja kwa jina. Unafahamu watu wanaoamiliana miamala ya riba wanapenda Waislamu wawe ni sehemu ya wateja wao, wanapenda kutoa ili neno riba, wanabadilisha majina. Wanabadilisha nini? Majina. Ndio ukasikia gawio, ukasikia wao wanaita faida. Sisi Waislamu tuna sheria yetu na ina kanuni zake bwana. Mimi kama ni riba ukinibadilishia jina, ukiita ni gawio, ukaita nini, mi najua tu hii ni riba.
Sababu naangalia kanuni, sio? Ukisema hizi ni hela za kuprocess mkopo, mimi na kanuni zinazonieleza, sio? Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi nina maswali mawili. Kwanza kuhusiana na maelezo ya bwana mkubwa. Wakati mwingine unakuta umeweka fedha kwenye simu yako, inakaa baada ya muda fulani wanakurushia fedha pale, kwa maana ya gawio kama ulivyosema. Je, kisheria hiyo naruhusiwa kuitumia? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili linakuja kutokana na mada tulioizungumza juzi kuhusiana na Nabii Ibrahim. Kama sijakosea, tulisema ni halili wa Allah yule, halili wa Allah kama sijakosea. Sasa na ulisema kwamba halili huwa anakuwa ni mmoja. Je, Muhammad yeye anasimama kwenye nafasi gani kwa Allah pale? Kama Ibrahim yeye ni halili wa Allah na halili anakuwa ni mmoja.
Kuna kitu tulisema pia wewe hukukielewa.
Sawa.
Khalili ni mmoja tu kwa wewe binadamu. Kifua chako hakiwezi kubeba makhalili wawili. Ni level kubwa ya mapenzi ambayo ikiingia inachukua moyo wote. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalili wake ni Allah peke yake. Hana nafasi nyingine ya kumuingiza khalili. Angekuwa nayo angemuingiza Abubakar As-Siddiq, huyo ambaye amekufurishwa na Mashia. Lakini Allah ana khalili Ibrahim na ana khalili Muhammad na wengine huenda wapo katika elimu yake. Sawa sawa. Hiyo swali limemalizika. Ama kuhusiana na gawio, gawio ni riba 100%. Hapa namaanisha gawio lile ambalo huwa linaandikwa kwenye message za hizi simu, gawio. Maana inaweza kuwa gawio lingine, jamani, sio hilo nalizungumzia. Hili ni riba. Riba mara mbili. Riba mara mbili. Mara ya kwanza, hilo gawio unalogawiwa ni makusanyo ya riba kwenye benki kuu BOT. Kwa sababu hii mitandao na hizi benki zingine wanaweka masalio yao benki kuu. Benki kuu ikikusanya hayo masalio inakuwa ina mtaji mkubwa. Kwa mtaji huo inawakopesha watu wengine mmoja mmoja, makampuni au mabenki, sio? Inakusanya riba. Ikikusanya riba, kanuni za fedha za nchi au za kimataifa zinasema wewe mtaji wako si ulikuwa umechangiwa na kampuni kadha wa kadha wa kadha, hizi za simu, sio? Kwa hiyo wagawie hiyo riba ambayo wewe umeipata kwa miamala ya riba. Benki Kuu imegawia watu, imewapa pesa watu kwa riba, wakarudisha riba. Ile riba unaambiwa kata, ubakie nayo wewe Benki Kuu, wagawie na haya mitandao ya Tigo na zingine na zingine. Nimetaja, nilikuwa sitaki kusema. Sasa kanuni hiyo hiyo tena inawaambia na nyinyi nanyi, huo mtaji haukuwa wa kwenu peke yenu, kuna fulani na fulani. Ndio maana hilo gawio huwa linalenga ni zile hela unazoweka wewe kwenye simu ukaziacha muda mrefu bila kutoa. Watu wanadhania ni gawio la miamala ambayo wewe unafanya. Sheikh Silia pale ni mtu wa benki anajua. Hilo ni gawio la ukiweka pesa zako bila kuzitoa, maanake sisi tumezitumia muda mrefu, tumebenefit nazo zaidi. Kwa hiyo na gawio linaongezeka. Kwa hiyo ndio maana na wewe kama uliweka hela nyingi utaona gawio kubwa. Kama uliweka hela ndogo na mara umezitoa, gawio litakuja dogo. Mahesabu kuna program zimesha seti hayo mahesabu, kila mtu anagawiwa kwa mujibu wa kiasi alichoweka. Kwa hiyo gawio la faida, faida ya riba, sababu dunia ya leo inaita riba nini? Faida. Ehe. Kwa hivyo yule aliyekuwa amekusanya pesa kwa njia ya riba na wewe ulikuwa umechangia kwenye huo mtaji, tunakugawia na wewe Faida. Umegawiwa faida, umegawiwa riba. Umegawiwa riba. Nimesema ni riba mara mbili, hiyo ni riba. Mara ya pili, yani sura nyingine ambayo kwenye muamala huu huu sheria inaita tena ni riba kwa jicho lingine. Ule muamala wa wewe kudeposit pesa kwenye simu au kwenye benki, kwenye kanuni za kifedha ni kwamba wewe ulioweka pesa umenikopesha, umeikopesha benki ambayo umeweka pesa, ama umeikopesha kampuni ya simu ambayo wewe umeweka salio lako humo, kwa sababu kampuni au benki inatumia hiyo pesa kama mtaji, lakini ni za kwako. Kwa hiyo kama pesa zinakuja kwangu lakini ni za kwako, mimi nazitumia, maanake umenikopesha. Kwa hivyo kwa kanuni za kifedha, wewe mtu mdogo unayeweka pesa benki, wewe umeikopesha benki, wewe umeikopesha kampuni ya simu. Umeelewa mpaka hapo? Kwa kanuni za kifedha za Kiislamu, huu muamala wa kudeposit pesa unaitwaje? Kwanza, kwa nini wanatafuta unaitwaje? Ili chochote kikitokea tuwe tunajua huu muamala ulianza na ukiwa una sura gani na una jina gani. Kwa hivyo wanasheria hawakubali mpaka wajue hizi pesa hapa ziko kwa minajili gani, hizi pesa ambazo tunazideposit zina zinini, ni kitu gani huu ni muamala gani? Kwa kanuni za kifedha za Kiislamu na za kidunia, yote inaitwa ni mkopo. Yote inaitwa ni mkopo. Yaani wewe ulioweka pesa yako kwenye benki au kwenye simu umewakopesha hao wahusika. Wewe ukinikopesha pesa mimi alafu nikakurudishia na ziada, hiyo inaitwa nini?
Ni riba. Ni riba hiyo.
Na siku hizi shekhe, wana vitu wanaita niwezeshe, sijui kwamba una mtu anakopa 30,000 alafu baadaye anachajiwa labda sio 6,000 elfu ngapi. Kwa hiyo yote ni riba tu yani.
Yote ni riba.
Naam, niwezeshe.
Niwezeshe, unakopa 7,000 unadaiwa labda 500, sio? Sasa hiyo Sheikh Elias ndio iko wazi ambayo watu wote wanaijua, kwa sababu nimekupa pesa unarudisha hiyo pesa na ziada.
Naam.
Hiyo ndio iko clear kabisa.
Naam. Oh, clear.
Kitu ambacho sio riba katika hiyo miamala tusichanganye. Mimi nikikopa salio la kuongea au salio la kuchati MB internet, sio?
Naam.
Hiyo ni kama kukopeshwa bidhaa. Nikiweka faida hapo sio riba, kwa sababu kupata faida kwenye kuuziana pesa na kitu, hiyo ni biashara. Lakini riba ni pale ni pesa kwa pesa. Nikikupa pesa ukarudisha pesa na ziada ni riba. Lakini nikikuuzia bidhaa ya 7,000 ukarudisha 7,700, itakuwa ni bidhaa kwa pesa. Bidhaa kwa pesa ni biashara. Muamala wa riba ni pesa kwa pesa, ikipatikana ziada inakuwa ni riba. Kwa hiyo huku umekopa huduma, ni kama vile uende mahala ule chakula kwa mkopo, alafu kalipa hela tofauti na waliolipa wale wa cash. Hiyo sio riba. Ndio hii biashara nyingi tunafanya sasa hivi bwana, wamama wanafanya hiyo sana. Hivi vyombo utalipa 10,000 cash, kama mpaka mwisho wa mwezi 15,000. Hiyo inajuzu kwa sharti isiwe inaongezeka, iwe imelimitiwa, imesimama ile faida. Usiseme tuliongeza 5,000 kwa mwenye mwezi mmoja, kwa sababu umechelewesha, imekuwa miezi miwili sasa imekuwa nyongeza. Isiwe inatembea ile nyongeza, isimame.
Sasa shehe, kwa mfano sasa ndio nimeingiziwa hiyo fedha ya tuseme ya riba
Umeingiziwa hiyo fedha,
kwenye simu yangu, alafu niitumieje?
itoe, alafu wape watu wengine, kwa sababu wao watu wengine wakitumia sio riba.
Watumie wengine. Sawa.
Unajua riba, yani uharamu wa muamala ni kwa yule aliyehusika. Kama mtu amefanya ukahaba akapata pesa, Allah atuepushe na hiyo, akaja kununua mchele dukani kwangu kwa hiyo pesa, mimi kwangu hiyo ni pesa ya mchele, Yeye akila anakula pesa ya ukahaba. Kwa hivyo wewe kwako ukila hiyo pesa ni pesa ya riba. Ukimpa mtu mwingine yeye hajala pesa ya riba.
Na swali la mwisho Sheikh. Kuna biashara inaendelea sasa hivi kwa wauza mchele mathalan. Anachukua mchele mzuri anachanganya na mchele ule wanaita wa mapembe Zanzibar.
Mchele
Mchele huu wa dukani VIP na mchele mzuri. Sasa amekuja mteja anasema, bwana mimi nachukua kilo 100 ya kwako, lakini kilo 100 nataka uninunulie kilo 100 ya VIP unichanganyie. Anakupa pesa yake. Alafu wewe unamchanganyia, alafu unamtumia. Je, wewe una nafasi gani kisheria pale?
Na wewe naye umefanya ghishi.
Sawa.
Yaani sheria inataka katika masharti ya muamala kwenye biashara inataka ukweli na uwazi. Ukweli na uwazi vikikosekana inaitwa ni gharar, na gharar ni katika aina zinazobatilisha biashara. Kwa hivyo huu kuuza huo mchele, hiyo michele yote miwili inayouzwa sio haramu kuuza, lakini haramu ukinidanganya ukanambia huu ni mchele wa Mbeya wakati sio wa Mbeya. Sawa? Kwa hiyo pale unamuuzia mtu mchele huu, yani michele ya kienyeji ambayo tunalipa, na hiyo ni mizuri zaidi kuliko hiyo wanayoita VIP, sio? Unamchanganyia. Bei ya hii ni tofauti. Kwenye mapishi bado itamsumbua, ataenda kula hatopata ile ladha aliyoikusudia. Hiyo ni ghishi, unamdanganya. Man ghashana falaysa minna. Kughishi ni katika madhambi makubwa. Mtume amesema anayetufanyia ghishi sisi si Muislamu mwenzetu. Neno hili haimaanishi kwamba amekufuru, lakini kama tuna mkusanyiko akija tunamfukuza, anamwambia usije hapa. Muislamu mwenzetu lakini mbaya, ndio Mtume akasema si katika sisi. Mtume akitumia hili neno gumu sana. Kama neno ile alilitumia kwenye nani ambaye anaomboleza, anajipigiza chini, anapiga makelele. Mtume amesema huyu sio katika sisi. Naelewa bwana? Kwa hivyo huyo mteja anayekuja kununua mchele, yeye ndio anataka kufanya ghishi, sio? Alafu akakwambia wewe
Bwana, uchanganye uniletee dukani kwangu.
nisaidie, nichanganyie, nipe wa bei hii na bei hii, nichanganyie kabisa bwana. Wewe unayechanganya ni mshiriki katika hiyo dhambi. Ndio maana kwenye pombe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amelaaniwa anayetengeneza pombe, anaikamua, anayeandika mikataba yake, anayesafirisha, anayeuza, anayeshuhudia hiyo mikataba, wote wakalaaniwa watu kama 10 sijui, anayesafirisha ni kwa sababu jambo kama ni dhambi, kila anayetia mkono humo Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika wema na kumcha Allah, wala msisaidiane katika madhambi. Ukimpatia mtu kisu akachome watu, huwezi kusema ah, mimi nimempa tu kisu bwana. Kama ulikuwa unamuuzia unajua anaenda kuchoma watu, au unamuuzia mtu sumu unajua anaenda kumwekea mtu, ni apanya, lakini ila wewe ulijua kwamba anaenda kudhuru watu. Hivyo hivyo na kwenye jambo hili la hadaa. Kwa hiyo hiyo haifai. Alafu watu wanadhani kibiashara unafaidika, kibiashara unajiua, unajimaliza. Kwa sababu utanilisha mchele mara mbaya mara moja tu, nitajua bwana yule jamaa sio mkweli. Kwa hivyo yule mtu ambaye alikosa wateja kwa sababu ya ukweli wake, baadaye watu watamrudia, watasema huyu mteja ni mkweli. Nikinunua mchele kwa huyu jamaa unakuwa hauna tatizo nyumbani. Nikinunua kwa huyu una tatizo. Mimi nasema hata hawa ndugu zetu wanauza biashara njiani, hawa vitunguu sijui machungwa na nini, wale watu wangeuza sana kwa sababu barabara ni soko kubwa sana. Lakini walipofanya udanganyifu, kila anayepita anaogopa. Ima uuziwe kitu kibaya, manake wewe unapita haraka haraka, hakuna uaminifu. Unaweza kuuziwa kitu hakifai. Kama ni mahindi ya kuchoma ya juzi, unaweza kuuziwa. Kwa hivyo watu walivyogundua, hata kama wanaungishwa, ilikuwa wateja wao wawe ni wengi zaidi ya hivyo, sababu watu wanaosafiri wako busy. Sasa akipita barabarani anaweza kupata nyanya, sijui maharage, Vitunguu nini, matunda, wangebeba sana. Kwa hivyo huyu anayedanganya anajidanganya kwamba anapata faida, lakini anaenda kuiua biashara yake. Huyu mkweli, watu wakishakujua wewe ni mkweli, habari zako pia zitaenea. Hata siku mtaji ukidondoka, sema huyu bwana acha nimpe mzigo akaniuzie, kwa sababu mtu ambaye hafanyi ghishi na anaweza kufanya ghishi, huyu mtu ni mkweli, huyu mtu ni mwaminifu. Unafahamu? Kuna siku moja nilienda kununua unga wa ngano mfuko kwenye duka la mtaani. Huyo yeye mwenyewe tena ananunua kwenye maduka ya hapa mjini. Akasema mimi sinunui ngano yangu hii ninayokuuzia isipokuwa duka fulani, akanitajia. Huyo anayeniuzia ni Mkristo na yule ambaye anauza kule mjini ni Muislamu. Akasema kwa sababu yule ana hofu ya Mungu, yani si hata niuzia unga wenye ghishi, kwa hivyo hanunui sehemu nyingine isipokuwa pale, kwa sababu wale watu wana hofu ya Mungu. Alisema neno hili. Naam, swali lingine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Biashara fulani inaendelea mashambani huko, mfano kama kuna biashara fulani inaendelea mashambani huko, mfano kama kipindi hiki mipunga bado midogo, na kuna mtu anajitokeza anatoa edhi 50,000 50,000 ya mpunga, akija kuvuna kipindi hicho mpunga unauzwa edha laki au 105,000 au 80,000.
Naam.
Sasa huyu wa sasa hivi anatoa 50,000, pia na hiyo ipoje? Itakuwa anaingia kwenye riba?
Ya, ndugu yetu anaulizia ile biashara ya mkulima anahitaji cash kwa ajili ya shughuli zake za shamba, labda mbolea au nini, au kwa ajili ya matumizi mengine tu. Bwana, nitakupa mchele wakati nani, mpunga wakati wa mavuno kwa bei ya 50,000 50,000 au 70,000 70,000. Tutajua wakati huo kwamba bei iko juu zaidi ya hivyo, au hata kabla ya wakati huo tunajua kabisa bei itakayoanza haiwezi kuwa ni 50,000. Ni vipi hii biashara? Hii biashara inaitwa katika vitabu vya fiqh bai'u salam. Ilikuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume aliiruhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiruhusu.
Aliruhusu. Naam.
Akaweka tu masharti ambayo yanampa dhamana huyu mwenye pesa asije akakosa mzigo. Usimwambie nitakupa mchele kutoka kwenye hili shamba, sababu linaweza lisitoe mazao. Useme tu nitakupa mpunga wakati wa mavuno. Tena utaje wakati ambao yani hicho kitu kinapatikana zaidi. Uwe umetoa shambani kwako, uwe umenunua kwa mtu mwingine, utaje wakati wa mavuno. Hiyo inajuzu katika sheria na inaitwa bai'u salam, yani haina mushkil. Nani
Mimi nilikuwa na kwenye ile swala la gawio,
kwenye gawio.
kwenye ile gawio la ile pesa. Kabla, lengo langu ilikuwa ni kufahamu kile ile gawio ambalo limeingia, sasa mtu anatakiwa kufanya nini, lakini jawabu nimelipata baada ya ndugu yangu kuuliza. Lakini nikaona nilizungumzia kwa sababu mimi pia wakati naingia msikitini hapa nilikuwa namueleza ndugu yangu hapa, kaambia bwana, kuna pesa imeingia kwenye simu yangu lakini sijajua imetokea wapi. Lakini baadaye kuja kuichunguza tunakuja kuona ni pesa ambayo imekuja M-Pesa Faida. Imekuja kwa M-Pesa Faida.
Wao wamebadilisha jina.
Imeandikwa M-Pesa Faida. Sasa kabla hatujanadi tukawa tumeingia darasa hapa. Kwa hiyo kwa nataka kulizungumzia hili pia kwamba ni kweli hii line mara nyingi unakuta naitumia kwenye masala ya muamala wa kuzungushia pesa. Mara nyingi naitumia kwenye pesa kutuma, kutoa, kutuma, kutoa, kutuma, kutoa.
Imeingia nyingi nyingi.
Imeingia shilingi 6,811.
Sasa hiyo nipe mimi kwa sababu mimi haitakuwa riba kwangu.
Nakupa tu, hamna shida.
Unafanya miamala mikubwa sana. Kama unapata 600,000 gawio, nini 6,000 ni hela nyingi kwenye hiyo nani.
6,000.
Kwenye hayo magawio hiyo ni hela kubwa kubwa kidogo.
Basi ilikuwa ni hilo.
Naam.
Nataka kuuliza kwenye upande wa talaka kwamba hizi talaka tunaambiwa kwamba kuna talaka rejea na talaka zisizorejea. Sasa kuna hizi talaka ambazo labda mwanamke kujivua, yani aina za kuachana kwamba labda mwanamke amejivua au kuna sijui zihar, yani mtu kumfananisha mkewe na mwanamke ambaye labda ni haramu kwake kumuingilia. Inapotokana watu wamezuiliwa kisheria kuingiliana kwa mifumo hii ana niliwi, labda kumfananisha mkeo na mama yako, au labda mwanamke mlitengana kwa yeye kujivua, utapohitaji labda uje umrejee. Kwa mfano ili la kujivua ili utapokuja kukaa labda unataka umrejee tena, inahitajika mpaka olewe tena yule, au inakuwa hamna sheria ile ya kurejea ya kunani ya kuolewa na mtu mwingine afu ndio uje umrejee?
Sasa wewe swali lako umeliacha liko, yani limesambaa. Mwanamke ambaye amejivua inapatikana bainuna sughra, wanaita bainuna sughra, kutengana kudogo, na kuna kutengana kukubwa. Yule ambaye kutengana kukubwa ni yule ambaye mtu amemwacha kwa talaka tatu, zimetimia talaka tatu. Kutengana kukubwa kwa sababu hawezi kumrejea kwanza kwenye eda, ndio maana imeitwa kutengana, wala hawezi kumuoa tena mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Huyo mwanamke wa talaka tatu. Huyu ambaye amejivua, hiyo inaitwa bainuna as-sughra. Huruhusi kumrejea mwanamke ambaye amejivua, huwezi kumrejea kwenye eda. Ukitaka kumrejea ni kumrejea kwa maana ya kumuoa upya kwa kila kitu kipya kama mwanzo. Hauzuiliwi hata kama nini amejivua mara saba mara ngapi, ile inakuwa tu